Kwanza hili ni kwa ajili yenu wote ya, lakini ninawahimiza Watanzania, tumepata rafiki mpya, kina mama, kina dada, tumepata rafiki mpya atakayetufanya to stay fresh, na huyu ni Anytime Sanitary Pads.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya wanaume kama wakina Bina, wakina Isco wamekuwa ni wavivu sana ama waoga pale ambapo wapenzi wao wanawatuma madukani kwenda kununua pads.
Ndio.
Wanaume kama unawashauri nini ama unawaambia nini?
Wakati wao sasa kuwa huru umefika, wakati wao wa kuwa confident umefika. Wakifika tu madukani wamwambie muuza duka tunataka ile ya Maimartha.
Okay.
Hivyo tu muuza duka anaelewa hili jambo.
Okay.
Ndio.
Vijana wako wanakupenda sana na pole sana kwa majeraha.
Jamani, asante. Namshukuru Mungu kiukweli. Sio rahisi. Sio rahisi, ni kwa uwezo wa Mungu tu kwa kweli. Na namshukuru sana Mungu.
Okay.
Nimevuka salama. Sio watu wote wazuri. Kuna watu wabaya, kuna watu wazuri. Na hii ndio dunia ya Mungu. Na yeye ndio ambaye anaweza kutuepusha kwa hili na lile.
Okay. Okay.
Kikubwa naendelea vizuri na nashukuru Mungu. Embe dodo limenidondokea na mimi nimelipokea. Nadhani Mungu aliona tu kwamba nimeonewa.
Okay.
Yeah.
Okay, mashabiki zako walikuwa na hofu lakini pia wengi walikuwa wanatamani kufahamu nini tatizo, nini ambacho kilikukuta mama?
Kuna mambo ambayo unaelekezwa usiongee, na kuna mengine unaambiwa uongee. Hili nimeelekezwa nisiongee, lakini kwa kukazia kazia, labda mimi niseme kwamba hii ni kazi yangu, nitaendelea kuifanya kwa utu na utulivu, ubunifu na kuhakikisha natenda haki.
Okay.
Yeah, sitachoka, nitaendelea na kazi yangu zaidi ya jana.
Okay.
Mambo yatakuwa kwa ushahidi zaidi ya juzi na jana.
Kwa tafsiri hii, chanzo cha majeraha hayo ambayo uliyopata ni kwamba kuna mtu alikupiga, alikuvamia au?
Sasa nimekwambia mengine sio ya kuzungumza. Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Hiyo inatosha.
Okay.
Ndio.
Sawa, kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao, tukianza na la ndugu yetu Dullvani pamoja na tuseme aliyekuwa mpenzi wake. Kila mtu anazungumza kwa upande wake, lakini pia nilisikia mmoja anasema ilifika time yule dada akaenda nyumbani kuchukua unga na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Tulilete kwako sasa. Situation nzima ilikuwaje ama hali nzima ilikuwa?
Kwanza kabla sijaenda mbali, jamani, Dullvani alichangisha michango ya harusi. Ehe, na zile hela naamini wangetakiwa warudishie wale ambao wamechanga harusi. Lakini inasemekana mpaka sasa hakuna mtu aliyorudishiwa pesa. Pesa za michango amechukua, which is all the best to him. Lakini nilipata bahati ya kuzungumza na Mama Malu. Yule mama alizungumza kabla ya yote, nadhani mimi ndio niliyowafufua. Yule mama alizungumza wazi kwamba Dullvani tunashangaa anaweka hadi magrupu ya kuchangisha wakati hajafika hata nyumbani, kwa ajili ya kutoa mahari, hata kujitambulisha tumfahamu. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa batili. Mimi nikawaombea kwa Mungu, nikiamini kwamba yatakwisha na Dullvani ataenda, lakini inaonekana yameshindikana. Na inasemekana Malu ni mwanamke ama niseme ni binti ambaye kwao hakuna mafua, binti wa kitajiri yule. Mimi habari ninazo, kwao ni mboga saba. Wakina Malu mboga saba, kuna jioni wakitaka kwenda kwenye movie wanapelekwa, dina wanapelekwa, na inasemekana alikutana somewhere Coco Beach na Dullvani, huko ndo walikokutana naye.
Okay.
Tena ilikuwa siku ya birthday. Kwa hiyo yule ni mtoto wa mboga saba. Huenda kuna vitu, manake ilifika wakati wazazi wakataka ku give up,
Okay.
kumwacha aendelee na Dullvani wake, lakini inasemekana yeye mwenyewe kuna vitu vimemshinda, amevichoka kwa Dullvani, ndio maana wameachana.
Okay. Na unadhani hivyo vitu ni nini? Hadi sababu tuliona Dula alimpa hadi gari.
Lile gari lilikuwa ni kanjanja. Kwa sababu yule binti alikuwa anaenda siku nyingine kwao na bajaji. Yaani akitoka kwao ndo anabebwa na gari, wanapelekwa kutembea, lakini akitoka Dullvani mara chache alikuwa analetwa, mara chache alikuwa anakuja mwenyewe na bajaji kutoka kwa Dullvani. Mengi alizungumzwa, of course, unajua familia zinakuwa na machungu mengi, lakini mimi ninachoamini wale watoto bado wadogo, hata Dullvani bado mdogo. Inawezekana kabisa haya yanayozungumzwa Kwa Dullvani bado ndo kwanza anajitafuta. Kuna vijana wangapi wanataka kufika kama alivyo Dullvani wanashindwa. Tusiwakatishe tamaa, taratibu. Dullvani na yeye aende taratibu tu, Mungu atampa chaguo lake.
Okay. Okay. Nimeona pia Niffer I don't know, amemshauri ama ameshangazwa na kile ambacho Malu anakifanya, kufanya media tour na kuzungumzia uhusiano lake. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho alikizungumza Niffer, alikuwa sahihi kumwambia vile?
Kwa sasa mimi naomba niwe upande wa Malu kwa sababu hatujui kile anachokipitia. Yule mtoto alimpenda Dullvani, alidiriki mpaka kuwakataa wazazi wake, kukimbia akaenda kuishi na Dullvani. Leo hii anakwambia hamuhitaji. Mimi nadhani tumsikilize tu feelings zake. Unajua Tanzania kuna jambo moja. Kuna wakati mtu unaweza ukawa kwenye mawazo mengi, kwenye dimbwi la giza, watu wakakukimbia. Yule mtoto ana mawazo sasa hivi. Malu ana stress. Hajui yule mtoto, nawaambia ni mtoto mboga saba kwao, nakwambia. Kwanza babake, upande wa babake ni Waitaliano. Upande wa mamake ni kutoka Tanga. Wallahi ladhim. Toto hizi heka heka hazijui. Kwa hiyo akiitwa Wasafi anaenda, akiitwa Clouds anaenda. Mimi mwenyewe hapa ninajipanga tu nimlete MaiTV. Hajui yule mtoto bado mdogo, yule mtoto mboga saba.
Okay.
Kwao bado kabisa.
Okay. Okay.
Okay, Maimartha, kwanza issue ya nyumbani hiyo niliona walikuwa wanarushiana maneno na kwenye comment na Juma Lokole.
Bado kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Unahisi ilikuwa ni jambo zuri kurushana maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii Dullvani na Juma Lokole?
Hapo mimi niko strict kidogo. Juma ni rafiki yangu, Dullvani ni ankali yangu. Mi nadhani kama umeamua kufanya kazi ya jamii inabidi uwe na subira, uwe mvumilivu, uvumilie vyote, uvumilie comments, uvumilie maneno makali, matusi. Naamini Juma ni mvumilivu. Juma is such a smart boy.
Kwa hiyo maneno sio ya kweli kabisa.
Mi naamini angetakiwa kuwa mvumilivu tu. Watu kama wale ndo hapa nimetoka kusema wanapitia. Dullvani hawezi kuwa sawa, ana msongo wa mawazo. Ndio.
Sawa, issue ya Dulla Makabila na dada yake design kama nao kama wanarushiana vijembe fulani hivi. Huyu mara mtoto wake ameachika sijui na nini nini. What's your comment?
Mtoto akiachika ameachika, hakuna zaidi. Mtoto ameachika, sawa, ni mapenzi yake jaala. Najua hizi ndoa kuoana pia watoto wakiwa wadogo, changamoto, moja kati ya changamoto ni kama hizo. Ndio. We mtoto mdogo na mume wake ni mdogo. Japo nilizungumza na mume wake na mtoto wa Amina. Yule kijana alisema leo ni wao, kesho na mimi nitazungumza. So Mungu atanifanyia wepesi, nitamtafuta tumsikie naye ana nini cha kusema. Japo ndio hivyo inasemekana Siwa alienda akisaidiana na mtoto wake, wakachukua kila kitu, wakabeba kila kitu, wakisema kwamba vile ni vitu vya Najma, kwa sababu alivyoolewa alipewa zawadi.
Eti eh. Ah. Mhm.
Ya, lakini baada ya muda Najma akarudi tena kwa yule kijana, ikabidi amnunulie tena kitanda yule kijana. So unaona mapenzi yalivyo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hiyo unaona mapenzi yalivyo, ni Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi.
Aha. Eti eh.
Sisi wenyewe hatuwezi.
Lakini kwenye hayo mapenzi tumeona kwa mfano mdogo wako Dulla kila siku amekuwa akimlilia Zailisa, na juzi Zailisa akatoa onyo, nimeolewa, unaonifanya sasa unanikosea, fanya uondoke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dulla anasema wewe ulichonifanyia kitu kiache. Nini ambacho unawashauri wadogo zako?
Kama Dulla alimpenda Zailisa, sawa, walipendana.
Mm. Mhm. Mm.
Sio mbaya kusema nilimpenda, sijui nilimfanyaje, sio mbaya, lakini Zailisa naye inabidi ajue, aliamua, alikubali, akaolewa na Dulla, mambo yakawa yentedede.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo sasa hivi kitakachozungumzwa, yeye apite kushoto na Dulla apite kulia.
Eh. Mm. Mm.
Yeye Zailisa apambane na ndoa yake.
Kweli.
Nampenda Zailisa, ni binti mzuri sana.
Eh.
Ana nidhamu, Mrembo, akivaa anapendeza.
Mm.
Kwa hiyo angetulia tu, akapambana na ndoa yake.
Ehe.
Tunajua wote Tanzania nzima tunajua kwamba aliolewa na Dulla Makabila.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Dulla ana haki, si alitoaga mahari, walimrudishia?
Kweli. Alitoa mahari.
Basi ataongea yule, atasema sana tu Dulla.
Hazikurudi maana yake. Eh.
Tumpeni nafasi.
Watu wanasema mbona sasa kama ni wanaungana na Haji sasa ile kukutana nyumba ikitoka
Si ndio hivyo tena, si wote walipita mtaa mmoja.
ikoje ile?
Mtaa walioishi ulikuwa mmoja. Kwa hiyo hapana shaka.
Ase. Eh.
Hapana shaka. Waacheni, waacheni.
Mm.
Waacheni.
Damai, mimi najua wewe pia ni mmoja wadau wa sanaa ya Tanzania. Lazima nikuulize pia kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Watu wamekuwa wakisema kwamba wasanii wanaotoka Wasafi ni lazima wafanye kazi na Diamond.
Ndio.
Yaani hata tumeona jana Ali kaposti teaser nyimbo yake na Harmonize, wakarudi kule kule.
Na Harmonize.
Kama mama, kama mshauri na mdau wa sanaa pia. Kwenye hili hasa una lipi la kuambia Tanzania?
Kwenye hili Alikiba ni kaka wa muziki wa Bongo Flava.
Mm, mm. Kweli? Mm.
Tunaweza kusema mdogo wake ni Diamond. Kwa hiyo watu lazima wanapotoka kwa Diamond wanatamani mafanikio, wanaenda kwa kaka Alikiba.
Kweli. Mhm. Kweli. Mm.
Though tunaweza kusema pia Diamond pia anaweza kuwa kaka na wasanii wake, anaweza kuwa yeye ni kaka, yeye ni baba.
Kweli.
Inawezekana hata akawa kaka kimuziki kwa Alikiba, lakini kuna jinsi ambavyo mafanikio hupatikana haswa anapotajwa Alikiba, hasa anapotajwa Diamond Platnumz.
Mm.
Kwa hiyo wao kwenda kwa Alikiba lazima waende.
Mm. Mm. Eh.
Lazima waende. Wataenda wapi?
Eh.
Wataenda kwa Marioo?
Eh.
Wataenda wapi? Of course Marioo ana vitu vya kuigwa, anaimba vizuri, mipango mizuri, lakini mwisho wa siku ni hivyo.
Eh. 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 Hali ni hali.
Kaka Ali ni kaka Ali.
Hivi hivi unaosema kwamba Harmonize kwamba sasa hivi ni kama anashuka, sababu juzi nimeona amewajibu mpaka wachambuzi sasa, akasema jamaa mnanionea sana, Mwijaku naye akazungumza la kwake.
Hapana, hapana.
Kuna ukweli kwenye
Harmonize ana stress za mapenzi kwa sasa.
we mapenzi eh?
Ana gogoro zito na Kajala.
Ah, lipi hilo?
Kuna mwanamke mmoja kutoka Ulaya huko, alimtafuta Kajala.
Ehe. Ehe.
Akamwambia unaringa nini?
Mm.
Mali yako ndio mali yangu.
Ndio.
Harmonize ni mwanaume wangu, huyu hapa.
Ehe.
Wacha kina nana Juice wale.
Ehe.
Wacha waanze kumchamba huyu mwanamke.
We
Wamemchamba.
wacha.
Lakini huyo mwanamke amemtumia Kajala video, kamtumia picha. Kwa hiyo kidogo wana gogoro yeye na Harmonize. Na ndio maana wiki zote hizi hatumuoni Kajala na Harmonize.
Eh. Ah, hata ile show ya Mwenge hatukumuona.
Wamenuniana.
Basi wapi hizi?
Ya Mungu mengi. Kazi na kusali, kazi na sala.
Mai Maya we CIA.
Kazi na sala, kazi na sala.
Eh.
Mungu ni mwaminifu.
Eh.
Hayo ndio yanayoendelea.
Unalipi kwa Watanzania kuambia sasa?
Kikubwa tujifunze kupendana, kusameheana, sisi wote hatujakamilika, lakini tusisahau kutumia Anytime sanitary pads.
Mm. Kweli. Kweli eh?
Jamani, balozi ndio mimi.
Mm.
Ukienda dukani kwa Mangi, mwambie Mangi nahitaji ile ya Maimartha.
Ndio. Wacha eh.
Unapewa kitu yente dede. Kuna ya wembamba, kuna ya wanene, mambo ni
Eh. Eh. Sema leo nitambebea mwenzangu leo.
mbebe, mbebe, mbebe.
Nitambebea leo. Asante baba.
Karibuni sana.